Kikosi kazi kazini ni vijana wa kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa 837 Chita JKT kilichopo wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Wametia bidii ili kutimiza lengo lililokubwa kwa sasa kwa JKT, lengo la kuwa wazalishaji wakubwa wa chakula kwa taifa kinachotosha kuyalisha majeshi yote na kuweka akiba ya baadaye.
Huu mpango wa kulima, tutaanzisha viwanda vidogo vidogo. Vile viwanda vitakuwa vinachakata au vinaongeza thamani ya mazao, lakini yale mabaki yanayotokana na mazao, kwa mfano ya mpunga, mahindi na alizeti, yatatumika kutengenezea chakula cha mifugo. Kwa hiyo katika mpango wetu tutalima, lakini pia tutatengeneza chakula cha mifugo ambayo tutakuwa tunaifuga sisi wenyewe.
Katika kulitimiza hilo, kikosi cha Chita 837 JKT kimeweka mkakati wa kulima eneo lenye ukubwa wa ekari 12,000, ijapo kwa sasa kimeanza kwa kulima ekari 2,500. Kulima ekari hizo kunahitaji mkakati, nguvu kazi, zana za kisasa na moyo wa uzalendo. Wazalendo wa kwanza ndio hawa hapa. Kushiriki katika shughuli hii ni fursa ya kipekee kwa vijana wengi hapa Chita. Zainabu Musa alikuja hapa bila ujuzi wowote, lakini ndoto yake kubwa tangu utoto ilikuwa ni kuendesha mitambo hii ya kisasa kabisa. Leo katika umri wake wa miaka 22, hiyo siyo ndoto tena.
Nashukuru viongozi wangu kwa kunisimamia hii kazi mpaka nikaja nikaweza, na naomba wote wa huko mitaani ambao mnaogopa mnasema oh, jeshini kubaya, jeshini ni kuzuri, na mkaribie, kazi zipo tunafanya kwa ufasaha.
Sahau kuhusu Zainabu, kutana na Neema Mwancheta, kijana barobaro kabisa. Katika umri wake wa miaka 19, yeye ni fundi wa mitambo kama hii, matrekta, na bado ni dereva anayeweza kuliendesha trekta hili. Yote hayo amejifunzia hapa.
Nalishukuru Jeshi la Kujenga Taifa kwa kunipa huu ujuzi. Najiamini ninaweza, ni mmoja kati ya wasichana wachache ambao wana uwezo wa kuzimudu hivi vyombo.
Hawa ni kama mfano tu wa vijana wote wanaoshiriki katika shughuli za aina hii ndani ya jeshi la JKT, ambapo hujifunza kwa vitendo. Shughuli iliyoko mbele yao kwa sasa ni kuhakikisha wanatengeneza mifereji ya kisasa itakayowezesha kilimo cha umwagiliaji katika mashamba yao, kutengeneza njia zinazopitika wakati wa kukagua mashamba hayo na kutengeneza ghala kwa ajili ya kuhifadhia mazao yote yatakayovunwa.
Mkao wa kikosi hiki upo katika maporomoko ya maji ya milima ya Udzungwa. Kwenye hifadhi ya Udzungwa kuna maji ya asili yanayotoka huko, na kuna mito mitatu ambayo inapita ndani ya kikosi hiki: Mto Lendi, Mto Ng'onyo pamoja na Mto Mkaja. Kwa hiyo baada ya kuja kufanyika tathmini ya kutosha, ikaonekana kwamba hiyo mito inatiririsha maji msimu wote kwa mwaka mzima, hivyo kuwa na uwezekano wa kulima katika msimu mmoja mara mbili, kwa maana ya msimu wa masika, msimu wa mvua na msimu wa kiangazi.
Baada ya mradi huu kukamilika, utaleta tija kwenye uzalishaji, kwa maana kwamba tutatoka kwenye kilimo cha kutegemea mvua ambacho kina changamoto nyingi, tutategemea kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia hata kwa kipindi cha masika tutakuwa tayari ile mifumo ya mashambani inakuwa iko tayari, kwamba tutegemee tena maji kujaa shambani, kwa sababu mitaro ya kutolea maji itakuwa iko tayari, barabara zitakuwepo na ule ulalo wa ardhi pia utakuwa umeimarishwa. Kwa hata kilimo cha masika kitafanya vizuri.
Heshima ya kuwekwa jiwe la msingi katika miradi hiyo amepewa mtu mmoja tu, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini, Jenerali Venance Mabeyo. Na kabla ya kazi hiyo akapewa taarifa ya miradi hiyo na Meja Jenerali Charles Mbuge ambaye ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Skimu ya umwagiliaji ni mwendelezo na mpango mkakati wa kilimo cha dharura ambacho kilianza mwaka 2019 na 2020. Katika kilimo hiki cha kilimo mkakati tulianza na kilimo cha dharura kwa kulima ekari 1000 za mahindi eneo la Mirundikwa kikosi cha 847 na maharage ekari 200. Vile vile tumeweza kulima ekari 1000 za mpunga katika eneo hili la Chita kikosi cha 837, lakini mpango uliopo kwa sasa ni ekari 6600 ambapo mahindi yatakuwa ni ekari 3000 na mpunga itakuwa ni ekari 2000. Maharage yatakuwa ni ekari 600 na alizeti itakuwa ni ekari 500. Mazao hayo Yatalimwa katika vikosi vifuatavyo ambavyo tumeviteua kuwa ni vikosi vya kilimo cha kimkakati, ambavyo ni 833 eneo la Arusha, 835 Arusha, 837 kikosi cha jeshi Tanga, 842 Songea na 847 Mirundikwa.
Jenerali Mabeyo alitamani kushuhudia mwenendo wa kazi katika maeneo yote, na hakika alitembea eneo kwa eneo, na pale alipoguswa na vijana akawaunga mkono kwa kuonesha mfano kwa vitendo. Baada ya kujiridhisha na mwenendo wa maandalizi ya msimu wa kilimo na ujenzi wa miundombinu ya mashamba, akaweka jiwe la msingi katika skimu ya umwagiliaji kwa ajili ya kuwezesha kilimo hicho. Shughuli ikahamia hapa kuwekwa jiwe la msingi katika ujenzi wa ghala litakalohifadhi mazao yatakayozalishwa hapa. Lakini shughuli haikuwa imekamilika bila kuzindua msimu wa kilimo, kuashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kilimo kwa kikosi hicho. Na hapa ndipo vijana Zainabu na Neema wakaonesha mbwembwe kwa mkuu wa majeshi kwamba wanawake wanaweza. Atajuaje sasa vijana wako timamu? Wakaingia shambani kudhihirisha uwezo wao. Hili lilikuwa tukio linalotoa nafasi kwa kiongozi huyo kuzungumza na vijana hawa na wote wanaohusika katika utekelezaji wa mradi huu, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo ya kijeshi.
Ningependa kusisitiza yafuatayo: kasi ya uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara iongezwe ili kukidhi hitajio la JKT la kujilisha kama ilivyokusudiwa na kama ilivyoelekezwa na Amiri Jeshi Mkuu. Mbili, nitoe rai baada ya kukamilika skimu hii ya umwagiliaji, muone namna ya kufanya utafiti maeneo mengine kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji hapa nchini.
Mradi huo unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa kutumia nguvu kazi ya vijana na wataalamu wa jeshi hilo, ambapo kwa kutumia mkandarasi binafsi ungegharimu shilingi bilioni 12.6. Sasa JKT wanasema wataokoa zaidi ya shilingi bilioni 8 katika mradi huo. Mimi ni Projestus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.